Hello James.
Halo Madawa, vipi hali yako?
Salama James, sijui wewe.
Mi niko poa Madawa. Hivi naweza nikakuona leo?
Oh, James, kwa leo hapana, sitakuwa na muda.
Da, lini sasa Madawa nitakuona? Natamani sana kukuona na kuongea na wewe. Yaani mwenzio roho yangu mpaka sasa inakosa raha kabisa. Em niambie lini nitakuona.
Nitakwambia ni lini. Sawa. Mradi simu tunazo, tutawasiliana tu, wala hata usiwe na shaka.
Da, sawa Madawa, ila tu usije ukanidanganya.
Hapana, haitakuwa hivyo. Wala hata usijali, nitakwambia tu.
Haya Madawa, nakutegemea. Uwe na siku njema.
Asante. Yes, hivi ndivyo nilivyokuwa natarajia. James, my handsome. Muda bado kidogo tu, tutaanza kuwa pamoja, mpenzi wangu mtarajiwa. Najisikia raha sana. Mume wangu, karibu chakula.
Asante, ngoja nikajimwagie kwanza maji. We Maria, em njoo hapa haraka.
Abe mume wangu.
Hivi hiki chakula umepikaje? Eh? Mbona sikielewi?
Kwa nini mume wangu? Eh? Mbona nimepika vizuri tu.
Mbona kibaya hivi? Eh? Yaani hakieleweki, chumvi hakina, yaani kimeungua, harufu yake mbaya ajabu ajabu. Kwa nini unapika chakula namna hii?
James, James, James. Umekuwaje lakini? Hiki chakula sana pikaga kila siku hivi hivi. Eh? Yaani leo ndo kionekane kibaya. Mbona kila siku nakula hivi hivi jamani?
Kwa hiyo mimi naongopa. Eh? Naongopa? Kwa nini nikusingizie wewe? Chakula cha leo sio kizuri. Kula mwenye chakula chako.
Mume wangu, kwani umekuwaje jamani? Mungu nisaidie mimi.
Ngoja nimtumie text Madawa.
Oh, okay. Naona kashaanza kuingia. Hello Sam. Habari yako? Naomba kukutana na wewe leo.
Sawa, nitakuja baada ya muda kidogo. Ila mimi nauli sina kwa kweli ya kuja huko kwenu. Kama utaweza naomba nitumie nauli ili nije.
Nitakutumia, usijali, nitakutumia muda sio mrefu.
Sawa, nasubiri.
Sam, naona siku hizi umebadilika sana. Sijui ni kwa nini.
Wewe siku ile unanipigia simu, mimi sikuwa vizuri. Na sikuwa na hela, mambo yalikuwa mabaya sana. Ndio maana nilijibu vile.
Sasa ungeniambia tu, lakini sikuongea vile. Unajua uliniumiza sana. Yale maneno yaliniumiza mno.
Pole sana, sikujua kama nimekuumiza.
Haya, ila nilikuwa nataka tu nikueleze kwamba mtoto wako anatoka Jumapili. Jumapili ndo 40 yake.
Oo, sasa itakuwaje?
Inabidi uwepo Sam. Tena unatakiwa usikose kabisa. Ni siku muhimu sana wewe kuweka kumbukumbu na mwanao. Tafadhali.
Sasa kwa hali hiyo mmeo si atakuwepo pale? Mimi nitawezaje kuja?
Inakubidi Sam. Lakini haiwezi kuwa ngumu sana kwa sababu nilishakutambulisha kama binamu yangu. Haitakuwa na shida hata akikuona.
Hapana, nimuone kabisa pale akitambulishwa kama baba mtoto mbele yangu. Hii itakuwa ngumu sana kwangu. Na ukiona, ukiangalia, mtoto ni wa kwangu, damu yangu kabisa. Kila kitu ni cha kwangu. Unaona ni rahisi? Sitaweza Nana. Sitaweza.
Lakini Sam, naomba ufanye hivyo. Tafadhali, usije ukamtenga mwanao. Ni siku yake muhimu sana. Japo hana uelewa, lakini kumbukumbu zikija kutoka, akuone angalau ulikuwepo.
Sio kumtenga Nana, huo ni uhalisia. Na sitaweza kweli. Mtu ajiproud mbele yangu juu ya mwanangu.
Afu mimi nipo tu naangalia. Kwa kukuheshimu, nisijafanya vurugu. Sitakuja.
Sam. Sawa. Sawa. Ni sawa maamuzi yako. Na nikuulize kuhusu zile hati, umeshakamilisha na umekuja nazo?
Tayari nishazibadilisha ila sijaja nazo. Afu pale ninakokaa kuna mama yangu amekuja pale na yule dada yangu. Kwa hiyo wote tunakaa pale. Swala la kuhamia pale ukishatoka 40 litakuwepo. Utaenda tu kwa mumeo Nana.
Sam, mbona unageuka tena wakati tushakubaliana toka mwanzo? Kwani mimi kukaa na familia yako ina shida gani? Eh? Si tunakaa kama familia.
Sasa nitafanya nini? Niwafukuze? Wazazi wangu na ndugu zangu ndio wako pale. Kama hutaki niambie, tuondoke kwenye nyumba yako. Twende mbali huko hata tusionane na wewe. Wewe huwezi kuja kukaa pale, sababu familia yangu iko pale.
Sam, sijasema hivyo mbona kwamba ni muondoke pale nyumbani. Basi ni sawa tu ulivyosema, nitarudi kwa mume wangu.
Sawa, mimi narudi nyumbani sasa.
Sawa Samu, kuna kitu gani kimepungua pale nyumbani kwenu cha matumizi ya kawaida?
Kila kitu hamna pale, na unajua familia imeongezeka. Najitahidi sana kuifanya kila kitu ipate, lakini mambo yanakuwa magumu. Kwa ukinipatia pesa hata 500,000 tu itanisaidia sana.
Sawa, hakuna shida, nitakupatia. Nitakutumia kwenye akaunti yako ya bank, sababu hapa sina hata cash. Kwa nahisi mpaka ukishafika nyumbani nitakuwa nishakutumia.
Haya, kwa heri, mimi naondoka.
Haya Samu, usalimie nyumbani. Mwada wa shoga yangu, hivi mimi nina mkosi eh? Au nimeumbwaje kwani? We, Aisha, kwani unasema hivyo? Yamekukuta yapi? Mwadawa, mume wangu kabadilika sana. Sijui ana shida gani yani. Simuelewi kabisa siku hizi. Ananijibu vibaya vibaya tu, yani maneno ya karaha karaha. Nyumba imekosa amani siku hizi yani. Aisha, mbona unapenda kujipa stress hivyo? Wanaume ndivyo walivyo mama yangu. Wacha msingi kaa naye chini, zungumza kwa upole kabisa. Umuulize wapi baba nimekosea ambako umebadilika hivyo? Eh? Yaani kidogo tu unalalamika unalalamika. Sasa utalalamika mpaka lini? Wanaume ndio jinsi walivyo. Hapana, ila kwangu naona wamezidi. Yaani kila mwanaume naishi naye tunaenda vizuri, baada ya siku mtu anabadilika anabadilika. Sijui nita shida gani mwilini mwangu. Wala hata sije kasema kwamba eti una majini mahaba sijui manini huko mwilini, wala. Ni muda tu. Atabadilika, atakuwa tu sawa. Weka kaa naye chini, uongee naye. Sawa mama, nitafanya hivyo. Yupo wapi kwani sasa hivi? Nimemwacha nyumbani, nimemwaga kuwa naenda sokoni. Kwa nikitoka hapa nitapitia sokoni. Nimeona tu nije hapa mara moja, yani niongee na wewe labda moyo wangu utatulia. Sawa, wewe ukitoka tu sokoni rudi nyumbani kajishushe. Kajishushe kwa mumeo, muulize umekosea wapi? Akwambie. Haya shoga yangu, kwa heri. Mimi ngoja nikuache. Kwa heri shoga yangu. Pole lakini ndo ukubwa huo. Aisha, yani hapo na bado. Yani mpaka huo ubongo wako uchanganyikane na damu. Urudishe kwenu kijijini, mimi nichukue nafasi. Naomba kila mtoto akusanye daftari lake. Nisahihishe homework nilio hapa. We Dominic, njoo hapa. Ninavyosema mkusanye daftari, wewe wakati umezubaa tu umekaa hapo. Eh? Njoo. Daftari liko wapi? Eh? Hivi unaona mimi nacheza hapo mbele? Ninavyotoa kazi nahitaji ifanyike na iletwe hapa mbele. Unanisikia kibwengo? Nitolee uso wako usiokuwa na maana hapa.
Naomba nisamehe mwalimu, sitarudia. Ni bahati mbaya tu nimesahau daftari nyumbani.
Rudi nyumbani. Rudi nyumbani kafuate daftari langu. Usipokuwa na daftari hapa darasani usiingie. Sawa? Nini nakifanya hiki?
Mwadawa mama, vipi hali yako?
Safi James. Leo nimeitikia wito.
Nimefurahi sana toka tulivyoongea siku ile. Nilifikiri ni utanipotezea. Ila tuachane na hayo mama. Madam tumeshaonana, naomba tu tuanze mazungumzo.
Ndiyo James, nakusikiliza.
Sasa Mwadawa, unajua wewe ni mwanamke mzuri sana. Yaani umenivutia mno toka na kuona siku ya kwanza. Unaonekana una moyo safi sana. Naomba nikwambie tu kwamba nakupenda na natamani uwe wangu, uwe mpenzi wangu.
Ha? James, jamani, wewe si shemeji yangu. Jamani, hii inawezekanaje?
Mwadawa, moyo ndo una shida. Ushemeji hauzui chochote mimi kukupenda wewe. Kama wiki hii, yaani ulikuwa unapita moyoni mwangu karibu kila siku. Nimekuwaza sana. Ndio maana nikakutafuta. Kwa nini nife nalo moyoni? Niko na bora tu nikwambie ukweli. Ni kweli nakupenda Mwadawa. Naomba nikubalie. Nitakupa kila utakacho. Na hela kwangu mimi sio tatizo. Nataka tu upendo wako.
James, mimi naogopa. Rafiki yangu akijua je?
Mwadawa, wewe nikubalie tu. Yule mama wa nyumbani kule hawezi kujua chochote. Wewe nikubalie ufaidi mazuri mengi yangu. Nakupenda Mwadawa.
Sawa, nimeelewa maneno yako. Ila naomba nikafikirie na mimi, afu nitakupa majibu.
Hakuna shida mama. Kwa nisubirie lini utanipa majibu?
Kesho jioni.
Basi sawa mama. Naomba nikupeleke nyumbani. Usinikatalie tafadhali.
Sawa, hamna shida. Nipeleke tu.
Uwe na usiku mwema mpenzi. Nakupenda sana Mwadawa. Naomba jibu litakalokuja lisiniumize moyo wangu.
Usihofu James. Usijali kabisa. Na imani jibu litakalokuja tutafurahia wote wawili.
Bye mama. Ngoja nikuache nirudi nyumbani.
Kwa heri pia. Uwe na usiku mwema. Yes.